Makamo wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amepokea ugeni wa Balozi Msaidizi wa Uingereza nchini Tanzania Bwana Rick Shan, ambaye alifika katika ofisi za Makamo wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar zilizopo Migombani mjini Zanzibar kwa lengo la kujitambulisha pamoja na kueleza msimamo wa nchi yake wa kuendeleza kufanya kazi na Zanzibar, ikiwemo kuimarisha uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa pamoja na kupambana na uhalifu wa kidunia ikiwemo madawa ya kulevya.
Uamuzi wa serikali ya Uingereza au msimamo wao wa kuendelea kufanya kazi na Zanzibar na kufanya kazi na Zanzibar katika maeneo mbalimbali. Moja katika eneo hilo ni kuona kwamba serikali ya Umoja wa Kitaifa inasimama na inaendelea, na sio tu inaendelea, lakini inarasimishwa mambo mbalimbali ambayo yanahitajika kufanywa ili serikali ya Umoja wa Kitaifa na Umoja wa Kitaifa uweze kufanya kazi Zanzibar, uweze kuwa wa kudumu, uweze kuwa ni endelevu. Lingine la muhimu sana ni katika eneo la kupambana na uhalifu wa kidunia au wa kimataifa, hasa katika suala la madawa ya kulevya, lakini na pia katika suala la uhalifu mwingine wa kimataifa, namna watu wanaposafirisha dawa, namna watu wanapokuja kuficha fedha za kihalifu. Hayo ni mambo ambayo tumekubaliana kwamba tufanye kazi kwa pamoja kwa kupitia vyombo vyetu mbalimbali.
Aidha, Mheshimiwa Othman alikutana na mwakilishi wa UNICEF Tanzania Bibi Shalin Bahugana, ambaye pamoja na mambo mengi waliahidi kusaidia elimu juu ya lishe hasa kwa watoto.
Na la muhimu ni kuhusiana na lishe. Tukiangalia kwamba moja katika jambo nyeti ni lishe. Lishe ina kwa watoto wadogo kwa mfano, wadogo sana, ni muhimu sana kwa sababu lishe nzuri, lishe inayofaa basi inawafanya watoto sio tu kuwasaidia kiafya, sio tu wakati ule wa utoto, lakini hata katika maisha yao yote. Mtoto anapopata lishe nzuri, basi anakuwa hata akili yake nzuri, afya yake inakuwa nzuri, lakini anakuwa ni mtunzaji mzuri wa wenzake na jamii inayokuja, kwa sababu anakuwa na utamaduni ule wa kujua ipi lishe nzuri, ipi lishe mbaya.
Mheshimiwa Othman amesema elimu hiyo itawasaidia sana hasa wananchi wa vijijini, kwani vipo vyakula vingi vya virutubisho ila tu hawana elimu navyo.
Sasa hivi tuna tatizo kusema kweli, hasa vijijini, pamoja na umaskini, lakini na ile elimu ya kwamba kuna vitu vingine viko vijijini, mboga mboga, matunda, nafaka ambazo zinapatikana hata kwa familia maskini. Hata vyakula kwa mfano vitoyo, hata dagaa tunaona kama ni jambo duni, lakini kwenye lishe ni jambo ambalo lenye thamani kubwa sana. Kutumia kile ambacho kunaweza kupatikana vijijini kwa ajili ya lishe ya watoto imekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu tu ya elimu, taaluma, wakati mwingine na utamaduni na mila zetu. Kwa hivyo UNICEF wameandaa mpango mpana na mkubwa kuhusiana na suala la lishe, na ambalo wanataka sasa kuja kushirikiana na serikali katika kutekeleza kwa kupitia wadau mbalimbali. Kwa hivyo.